Siku nyingine nalala njaa nakuletea hela wewe, alafu unanicheat.
Sikiliza wewe. Hizo drama zako unazoniletea hapa, peleka huko huko kwa wazazi wako. Usiniletee mimi.
Wewe mbona una huruma? Yaani kulia vyote vile nikajua utanionea huruma twende nyumbani labda. Unaniambia ndio kwa wazazi wangu wakati nishakwambia mimi yatima. Wazazi gani? Wazazi wichi? Wazazi wea?
HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Eti yatima, ulishona pia yatima mzee?
Mbona sio muelewa? Tina. Subiri kwanza. Usitaki kujisaulisha. Naomba nipe pesa zangu, maana dharau zimekuwa nyingi. Mimi siwezi kuvumilia dharau kama hizo. Nipe pesa zangu.
Una hakika unataka nikurudishie pesa zako?
Sasa mbona unaangalia hivyo kwa mahaba? Unafanya mimi unanitia aibu. Naonekana kama nakunyanyasa mtoto mzuri kama wewe mrembo. Usijali. Mimi naenda hivi, nikirudi baadaye nitakutafuta. Kuna pesa kidogo naifuata.
Hapo sasa umeongea, mchezo pesa.
Leo ndo nimejua maana halisi ya nyimbo ya Matonya. Hata hagi na kiss party. Oh mama, baby. Anyway.
Wako mudumu. Mudumu we. We Bamedi. Sasa wako. Njini kapi kuhita tonga muda. Alafu unalinga. Unalinga chani. Unalingalinga kwani una hela. Alafu wako unaonekana mgeni. Sababu wote nawajua hapa nji wajanja. We si mjanja. Ila nlembo umependeza. Hakuna noma. Kamula hai. Kamula bwana, unakipewa na mtu mwenye hela nji ukamule. Unapihona kuchilabu hapa njina namba za mademu wote, alafu nji mademu zangu. Andika namba. Nji nikifika nyumbani nitakupigia kusimu. Halo. Nji nakutangosa. Mka wangu yule mimi nji simpendi wala nini. Kwanza nji hanahuza miguu ya kuku. Yaani kuku kulia chio chio. Yeye nji kwenda kuhusa miguu. Watu wanakula nyama, yeye mnauza miguu. Ana akili yule kwanza mbaya. Andika namba hiyo.
Mbuzi mkubwa wewe.
Yule mtoto ananitazarau kinoma, nikimpa pikipiki apige dewaka, analeta hela ambayo hata haieleweki, afu mimi nagombana na bosi wangu sasa hivi.
Ushamuona Jao? Vipi, mbona mwachia chuma sasa?
Sasa si kama hivi nimekuja maskani kupoa kula kaya, lazima nimpe chuma sebenzi.
Sasa kama unafezea unapaki nayo tu chuma kuja nayo maskani unapaki, mbona poa maisha ya kweli.
Haiwezi kujirudia tena. Siku nyingine nikija na kuja na chuma yangu tunapaki tu hapo.
Tatizo wewe ugaigai sana, sio unajua. Unazingatia sana ugaigai.
Mwenyewe si unajua maisha ya kweli sasa hivi tumekuwa, tumetulia, utoto tumeacha. Tunapiga kazi. Unajua si wenyewe watu wa kazi.
Au sio?
Tuchekeshi.
Kama unavyojua.
Si ndio?
Mimi si unaona tunavyoanusa.
Wananusu watu. Nusa. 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 Oh. Nusa.
Tutapiga kelele tulitala.
Mwanangu 45.
Sasa mbuzi unachokimbia nini? Kwa mimi unijue nimekuwa mgeni kwako au? Mbona itikadi hizo?
Oh, ambao unaingia kama nyungu maskani. Hapo unaingia taratibu kwa heshima, mbona unaita maisha ya dharau?
Vipi mamtu? Mbona kinyamsisi maskani afu leo unaharibu steam?
Nina maongezi na wewe.
Niweze sigara.
Mbuzi, nimekuja hapa nina shida.
Nielekeze mama mtu mwenyewe, si unajua kila kitu hapa kwangu.
Leo shoga yangu alikuwa anakuja kuniona. Njiani kapotea njia akakutana na watu wamempola kila kitu, yani pochi, simu, hela, hana chochote hapo ninavyokuambia.
Watoto gani hao? Au ni watu gani hao walioleta dharau kama hizo?
Kwa mujibu alivyonielezea, alivyowataja watu jinsi walivyo ni wakina Mwantumu bila shaka.
Yaani mimi unanichukulia kama ni wanawake zako wa basi ndo manake? Hivi mwanaume unanichukulia vipi wewe? Mbona mimi najitoa sana kwako? Yaani sasa unaniona mimi nimekuwa ni mhudumu ambaye nakuhudumia pombe, sasa ndo nishajua. Na nishapata sababu. Kumbe ndo hiyo sababu inakufanya wewe unaingia ndani unaiba hela zangu mimi ambazo nahangaika nazo kwa jasho na damu. Mwanaume usiokuwa hata na aibu. Eti miguu ya kuku. Miguu ya kuku si ndio inakulisha hapa ndani wewe? Ndio inayokufanya sasa unaweza kunyanyua hiyo miguu yako na kwenda chooni na kunyanyua hiyo vigoko vyako hivyo kupeleka huko kwao, sijui mabamedi, sijui kitu gani. Leo hii unanishusha mimi thamani, eti unipendi, eti unapenda uzagongo. Hivi unajielewa kweli wewe? Kichwa chako kiko sawa kweli wewe? Sikiza nikwambie. Naomba tusichoshane. Kama umenichoka nina kwetu, alafu mimi sijashushwa. Nimezaliwa na nina wazazi, nina baba na nina mama. Hujanitoa kwenye mti wewe. Unanielewa wewe? Kingine sijajileta, nimeletwa. Unaweza ukanipa talaka na ukaniacha. Nina kwetu na nitaenda. Sasa wewe si unajifanya kidume sana? Unajua sana wewe kutongoza vibonge, si ndo maana yake? Leo hii tena ndani utaenda kunieleza vizuri kwamba mimi ni mkeo au Bahamedi uliowazoea kupumbavu mkubwa wewe. Unaniuliza mimi kama fala vile. Kila siku nakulisha na
Utaganga wewe.
Wakina Mwantumu. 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 Yaani Mwantumu kaniletea mimi dharau, au sio? Sikia. Mpaka umetoka huko umekuja kwangu mwenyewe unajua mumeo vipi. Mi gangster. 4-5 haina kuchekesha. Zela kunusa. Mi kama ardhi tu. Chochote kinachokuja chini nakipokea. Afu huwa anakipokea kutokana na spidi yake imekuja vipi. Sio kesi. Niachie mimi mamtu. Kila kitu namaliza. Afu kama chizi.
Basi sawa, nakutegemea maana nimekosa tutakwambia, nimekuona ndio muhimu kukwambia hili jambo langu. Sasa tuachane na hayo. Lakini mimi hapa nina ubao hatari mbuzi, sijala. Nifosie buku hapo nikale.
Sasa si ndio kazi yangu hiyo. Na mimi unajua. Mimi ndio kila kitu yani. Siongezi sikii. Nishike basi kidevu. Ah, tena basi ya mwisho. Po! Po! Mbuzi wa kunusa. Sema nini? Take care, ujue mimi unajua mama mtu mimi nimebelieve afu sielewi ujue kwako ujue sema hapo kwenye mimi nina kibuku tu maisha ya kweli. Hapo wenyewe ujue umenikwangua ujue sina kitu ujue. Sione kama ile na kucheketua. Sielewi.
Aya, kwa hili kazi yangu ifanye sasa.
Au sio? Bila kuchoka mama mtu.
Aya poa.
Oya, yule chula kaja na mada gani?
Ah, mrembo. Ah, habari yako? Kwanza kabisa naomba nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Alwatan Mjuba Mjubenga. Kijana mdogo mwenye pesa nyingi sana hapa mtaani.
Sawa, Alwatan Mjuba, kijana mwenye pesa zake nyingi hapa mtaani. Nakusikiliza.
Ah, unajua ulivyotokea hivi nikajiuliza huyu nani tena? Malaika nani? Maana sijawahi kuona mtu kama wewe katika mtaa wangu. Ah, bila shaka wewe ni mgeni kidogo machoni kwangu.
Sasa nikiwa mgeni, wewe inakuhusu nini? Wewe ni mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa nyumba kumi?
Acha niende straight kwenye point iko hivi.
Unajua nimetokea kukuelewa sana. Na nikwambie tu kama ukinipa nafasi katika moyo wako, basi sitokuangusha. Nitakupa kile utakachokihitaji. Maana mimi ni bingwa wa kukea.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Kuna watoto wanachukulia poa ujue mshikaji wangu. Mimi sio kuletewa fezea ujue. Mimi sio kuletea dharau ujue maisha ya kiuni, afu maisha ya kweli mwenyewe unajua mimi gangster. Alafu ni watoto wa kike mwanangu mimi wananitia dharau ujue. Wao wananipimia ujue, afu mimi unajua mimi mzee wa kunusa ujue maisha ya kiuni ujue. Wananipimia mwanangu afu ujue hawezi ujue maisha ya kweli ujue.
Wanahitaji dharau watoto gani wanaleta dharau katika utawala wetu? Afu sisi ndo watawala kitaa hiki nani?
Acha mapepo. Tilitala. Shemeji yangu mwanangu kachukuliwa ujue. Shemeji yangu ujue kapolwa ujue. Sema nini? Bila kuchoka. Afu kiuni tunamaliza. Afu tunasemaje ujue? Kakulo au sio?
Uhakika da kweli fezea.
Oh. Oh, oh! Mimi ndo zela kunusa kazi wanayo.
Wananuswa tu. Sema nini mwanangu? Hiyo sio wenyewe naenda kusupport kwa ajili yako wewe namba chafu. Sema ule dem macho macho, tuonane, ishi naye kwa akili. Ila hiyo kesi imeisha, tunamaliza kama chizi. Si ndo 45 namba chafu gusa unasi. Yaani washamba wameingia chuo cha kilima, mguu ndala, mikono ndala, macho miwani. Hatucheki nao.
Mtu akikuona kama Yami, afu kumbe bonge la gangster.
Nje weupe ndani weusi, roho mbaya wachafu.
We baba wewe. Yaani wewe na wasiwasi kama huna laana mamako, basi una laana demu wako. Yaani wewe kunisimamisha mimi hapa alafu unaniambia eti sijui nimetokea kukupenda kwanza, unaendana na mimi? Wewe si mzee kabisa wewe. Babangu. Haya, shikamoo.
Shikamoo za nini tena? Unaanza kuharibu. Unataka tuzeeshane. Unaona hapa kuna hata mvi mvi hivi? Hebu niangalie vizuri. Hata hizi sharafu unazoziona hizi. Hizi ndevu ni za ukoo tu, zisikutishe. Mimi ni kijana mwenzio kabisa. Wewe hutaki kupewa sasampa?
Lo, baba mtu mzima wewe ulokosa haya. Yaani wewe kwanza ukijiangalia tu unaendana na mimi? Mimi ni mtoto 2000 nilochachuka. Wewe si mzee kabisa wewe, sijui mwaka 70 60. Yaani wewe kwa na mtu kama mimi kweli? Sasa nisikilize. Siku nyingine ukiona hii sura, naomba usinisimamishe. Mshenzi mkubwa wewe. Eti sijui mimi sijui nina sasampa, sasampa chanika. Mshenzi mkubwa wewe.
Sema mtoto mkali sana yule. Lazima nimpate. Kama kawaida. Nikikuhudumia lazima nikutumie.
Mambo ya Mwamtumu, Mwamtumu, mambo ya Mwamtumu, Mwamtumu,
Samani, mimi naitwa Ngosha Boy aka Kenis wa Kuzira. Nimekuona tangu upo kule, nikufuata mpaka hapa.
Hebu subiri kwanza. Maana mambo yanakuwa mengi. Mara Keni, mara Ngosha, umesikia hapa tunaandikisha sensa. Jieleze shida yako.
Yaani shida yangu ni kwamba kwenye safari ya mapenzi bila wewe mimi siwezi. Wewe ndo nyota, mimi mbaramwezi, siwezi. Yani kiufupi mimi nimekupenda wewe.
Makubwa madogo na nafuu. Mara nakupenda sijui nini nini. Unaona na sura yangu imekaa kinyota nyota hii mpaka unaniambia wewe mimi nyota wewe mbala mwezi. Koma babu. Maana unaanza longolongo nyingi kuzunguka zunguka mbuyu kwingi. Maana mtu mwenyewe unaonekana na maisha magumu kweli mpaka unavaa mashati ya kupikwa. Haya kwanza sema una shilingi ngapi?
Hela.
Ndio hela, kwani tunaongelea nini nyasi hapa au?
Mimi ni 30,000.
Una 30,000? We usiniambie unayo hapo sasa hivi?
Hapa sina, ipo kule nyumbani, yani ghetto.
Geto tena. Yaani unamsimamisha mtu kumbe lenyewe ipo geto.
Ipo ghetto, yani hamna shida kabisa.
Wewe sitaki babaifu. So tunafika kule geto, mara oh hela ipo benki, hela sio ipo kwa wakala, nitakuvuruga. Oho.
Hamna hizo. Yaani hiyo hamna kabisa. Twende sawa.
Twenzetu.
Mwamtumu.
Shinda.
Nyama yako wapi? Umegusa hapa nimekuona, umegusa hapa mimi nimegusa hapa. Umeshinda kwa umeshinda saa ngapi? Na umemgusa huyu mimi ndio nimemgusa Simba. Umeshinda nini?
Wewe Tafa, usinichanganye, usijitoe wazima ambao hujazaliwa nao. Wewe hujaelewa mimi nimeshinda. Unataka kujikata fuse?
Wewe nishakuzea mwizi kwa kila sehemu, mwizi wa bwana zako mpaka sehemu kama hizi.
Hey.
Yaani wewe mwizi wa kila kitu. Sijui umeumbwaje.
Eti mwizi mabwana za watu, mwizi kila sehemu, mwizi wangu. Kwa bwana gani uliko nayo? Wewe bwana wako amekuta makapo. Wewe bwana kila siku na shida dampo. Kwa bwana gani? Wewe vipi wewe?
Unajisaulishe, yaani wewe ustiliki. Nimekustiri kwa vitu kibao, nakustiri kwa kila kitu. Unaenda kwa unakopa, unakuja mimi nakusuka. Sasa hizi hapo unajifanya unaliza jeuri.
Eti nakopa. Mimi naona nakopa. Wewe ndo malaya sogodo. Fanya oda vichochoroni wewe. Kwanza unaanza kushindana na mimi. Sina muda mchafu wa kuongea na wewe, sijui unanielewa. Ndio nyinyi yote hebo hebo kuuzwa Mbagala. Alafu ushindane na mimi kwa kipi Mwafula? Kwa kipi?
Yaani mimi huo mdomo wako nataka sasa hivi mdomo tena sasa subiri kuonyesha.
Wewe mbona wewe nikuoneshe malaya sogodo. Jamani! Na wewe vipi? Una kila kwa kuna.
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muuza maji, muuza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
HAVINTISHI HAVINTISHI
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
HAVINTISHI HAVINTISHI
Ona na sasa vintishi, tumewaletea
HAVINTISHI